Ninapenda kuchukua nafasi hii kuwajulisha wakazi wa mji wa Geita kwamba halmashauri ya mji wa Geita inaendesha zoezi maalum la kutoa elimu kwa wananchi, hasa wafanyabiashara, kuhusiana na namna mbalimbali ambavyo wanatakiwa kuzingatia taratibu za kibiashara, hasa katika kufanya biashara. Kwanza kwa kuwa na leseni za biashara. Leseni ndiyo kibali kinachomwezesha yeyote anataka kufanya biashara aina yote kwenye mji au kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kufanya biashara yake bila kuwa na bughudha. Leseni inakatwa na halmashauri kwenye kitengo chetu cha biashara pale ofisi za Gedeco ama pale ofisi kuu za halmashauri kwenye mji wetu mpya pale, maafisa biashara wetu wapo kwa ajili ya kukata leseni. Siku hizi kwa utaratibu wetu mpya wa ukataji wa leseni, mfanyabiashara anaweza kaingia yeye mwenyewe kwenye simu yake akajiandikisha, akasajili, kwa sababu tu anatakiwa awe na TIN number, na TIN number kwa sababu inapatikana free kwa kujisajili wewe mwenyewe, anakuwa amekidhi vigezo vya kutafuta leseni ya biashara kupitia njia ya mtandao kwa mfumo wetu mpya wa Tausi. Lakini kwa wale ambao kidogo wanapata changamoto kupitia simu zao ama mifumo ya kielektroniki, basi wanafika kwenye ofisi zetu kama nilivyoelekeza, ili angalau waweze kupatiwa leseni ya biashara. Mtu yoyote ambaye hana leseni ya biashara kimsingi hapaswi kufanya biashara, kwa sababu huyo anakuwa hana kibali cha kufanya biashara. Katika kuzunguka kwenye mji tumebaini baadhi ya wafanyabiashara ambao hawana leseni za biashara kwa sababu hawajui kwamba anatakiwa awe na leseni ya biashara. Tumetumia fursa hiyo kutoa elimu, lakini pia tumezunguka na kwa njia ya matangazo PA system. Tumezunguka kwenye mitaa mbalimbali kutoa elimu ili kuwahimiza wale wafanyabiashara ambao wana azma ya kufungua biashara ama wanaendelea na biashara lakini hawajui kuhusu taratibu za kibiashara waweze kukata leseni. Mwitikio umekuwa mzuri kwa sababu tumeona watu ambao walikuwa hawana uelewa wanaelewa, na tukiwaelekeza basi wanaenda kwenye ofisi zetu wanakata leseni za biashara. Lakini niendelee kutoa wito kwa wale wafanyabiashara ambao wakati mwingine tunatoa matangazo, tunapita tunatoa elimu, alafu unakuta anakimbia anafunga biashara yake, anavizia halmashauri wamepita, alafu anafungua. Kwa kweli watu kama hawa itafikia hatua tutaanza kuchukua hatua. Na sisi kabla ya kuchukua hatua tumechukua jukumu la kutoa elimu kwanza. Hiki kipindi ambacho tunatoa elimu kwa siku zote hizi 7 tangu tarehe 1 mpaka tarehe 7 ni muda ambao tumeutoa ili wananchi waweze kuelimika na kutumia uhuru wao kukata leseni. Baada ya hapo sasa tutaanza kutumia hatua za kisheria, ikiwemo kwanza kuwafungia biashara, kwa sababu kimsingi mtu ambaye anafanya biashara bila leseni hana kibali cha kufanya biashara, na ni mamlaka yetu sisi watu wa leseni huyo mtu kumzuia asiendelee kufanya biashara. Sasa sisi tunaamini kwamba biashara inawaingizia watu kipato, ndio njia ya kupata riziki, wanapata fedha, wanasomesha watoto, na huu ni msimu wa shule. Kwa hiyo badala ya kumfungia mtu biashara ili akidhi vigezo kwanza, basi mtu akimbilie kwenye kufungua biashara yake kwa maana ya kukata leseni ili akidhi vigezo. Kwa sasa tunasimamia zaidi kwenye eneo la leseni, lakini baada ya muda mfupi tutaanza kufuatilia tena service levy, kodi ya huduma kwa yeyote ambaye ana leseni ya kibiashara ambayo ni asilimia 0.3 ya mapato ghafi ambayo huyo mfanyabiashara anakuwa ameyapata. Tutaendelea kutoa elimu juu ya hilo, lakini pia kuna wale ambao wameweka mabango mbalimbali ya kibiashara kwa ajili ya kutangaza biashara zao mbalimbali kwenye maduka, nje, kwenye viambaza, kwenye mapito. Kwa mujibu wa sheria zetu za mamlaka serikali za mitaa, TRA, sheria ya kodi zote zimeruhusu kwamba sasa halmashauri ndizo zenye mamlaka ya kutoza kodi ya mabango. Kwa hiyo walipita wataalamu wetu kwa ajili ya kuchukua vipimo vya mabango, na hivi punde tutatoa ile bili kwa kila mtu ambaye ametundika bango linalotangaza biashara yake ili waweze kulipa kwa halmashauri. Mamlaka iliyopo ni mamlaka ya halmashauri, na kila yeyote ambaye ametundika bango lake kwa ajili ya biashara. Kuna wale waliotundika mabango, lakini kuna wale waliochora, kuna wale waliosimika nguzo ndefu, mabango makubwa hadi yale madogo. Basi wajibu wao ni kuhakikisha kwamba wanayalipia yale mabango kwa sababu wametangaza biashara na hawana budi kulipia kwa halmashauri kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo nitoe wito tena, tutakapofikia hatua tunasambaza bili kwa ajili ya kulipa mabango, basi wale waliobandika mabango yao watupe ushirikiano kulingana na miongozo ya kisheria ilivyo. Usifunge biashara yako wala kukimbia kwa sababu huna namna. Halmashauri ni ya kwako, namna ya kujenga halmashauri yako, namna ya kuhakikisha kwamba shughuli za kibiashara zinaendelea, lakini pia Shughuli za kiuchumi kwenye mji zinaendelea, lakini pia utoaji wa huduma ya elimu, afya na huduma za barabara, huduma mbalimbali za kiutawala huko vijijini na kwenye mitaa yetu zinategemea mapato ambayo halmashauri inakusanya na kuelekeza kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo tumejenga madarasa, tumejenga zahanati, tumepeleka dawa, ni kwa sababu ya makusanyo ambayo tunakusanya kupitia haya matangazo ambayo tunayatangaza na hiyo operation ambayo tunaifanya. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, maeneo ambayo hatujafika tunaendelea kuzunguka. Kama unavyoona mfanyabiashara kama huyu ndugu hapa na leseni yake, wametoa ushirikiano. Ukifika hapa akishakuwa na leseni yake basi wala hatuna tatizo na mtu kama huyu, kwa sababu amekidhi masharti yale ya uendeshaji wa biashara mjini. Nitoe wito watu waendelee kuzingatia sheria, taratibu, kanuni na miongozo ya serikali ili kuepusha hii habari ya kukimbizana. Oh, unaona halmashauri wanakuja, unafunga duka, unakimbia, watu wataumia bure hapa, wakati halmashauri ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya maendeleo yako na kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Kwa majina naitwa Glory Wilson, tupo hadi ya Maige Mongo. Kwa kweli tunashukuru sana kwa hizi taratibu ambazo umezianzisha, lakini pia wenyewe tumefurahia huduma zenu na bado tuko sawa na leseni zetu ni kama hivyo unavyoziona, na tunawashauri Watanzania waweze kuunganika na serikali ili kusudi serikali iweze kupokea mapato na kuweza kutimiza kujenga mazahanati, mahospitali na shule pia. Asanteni.